Unajua labda nielezee nimwelezee mshikaji.
Diamond.
Labda nimwelezee Diamond. Unajua Diamond kwa hatua alofikia sasa hivi, at the first time kidogo alikuwa anachukulia vitu hivi kama ni vitu vigeni sana kwake. Ila tangu anaenda, sababu hii ni nyumba ya 29.
Okay.
Kwa
Kwa ana nyumba zaidi ya ana nyumba 29.
Hii alikuwa pamoja na South ilikuwa ni 28, kwa hiyo hii sasa hivi inakuwa 29. Kwa hiyo ni mtu ambaye sasa naona ameshakuwa, ameshazoea. Kwa hiyo hii ni moja wapo ya miendelezo ya maajabu yake. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu kwake sasa hivi. Kwa hiyo watu wasimblame kwa lolote. Yaani ni vitu ambavyo ni vya kwake na yani yeye ndo kila yani hivyo yani.
Na kwa hapo unawatoa hofu wale watu ambao walikuwa wanadhani labda kapanga.
Ambao labda wanaona labda wanapangwa. Kwanza wanatakiwa waelewe nyumba zote ambazo mnamuona Nasibu aidha una nini ambazo zinapostiwa na vipi, each and everything, zote zimepita mikononi kwa Dalali Mwanamke na zote ni za Nasibu, mali ya Nasibu Abduli Diamonds. Unaona au sio? Kwa hiyo hamna chochote ambacho kimegushiwa gushiwa. Kwa hiyo nawaambia kama official broker wake, kwa hiyo ni kama ni nyumba zake na hiyo ni nyingine. Wajiandae kwa ajili ya Wasafi TV na radio, wampokee kijana Mtanzania mwenzetu amejaribu kwa umri mdogo. Maana tushaanza mambo kama haya wanafanya toka kuwa ni watu ambao ni matajiri ndio wanafanya mambo kama haya. Sasa yule ni from zero to hero. Kwa hiyo tumuunge mkono ndugu yetu.
Nyumba gani ya gharama sana ulishia kumuuzia Diamond?
Katika nyumba za gharama hii hapa.
Hii bilioni 1. Okay.
Hii ndio hii imetisha.
Hata wewe mwenyewe umeingia kwenye rekodi.
Hata nani imetisha.
Okay. Na tofauti na Diamond kuna star mwingine ambaye ushakumuzia nyumba labda?
Mimi bwana kwa mastaa hapana. Kwa uzia watu wengine nyumba hapana. Mimi bwana mimi nipo na Mondi sana. Mastaa wengine wengi labda wanaishia kupanga, kununua viwanja. Yani level ya nyumba kidogo ni hii ni level za Grammy, yani level zingine. Hizo ni level za Grammy. Wa viwanja tunao wengi.
Okay.
Viwanja ni wengi wengi sana. Ila kwa nyumba za kununua ni huyu peke yake. Wengine wanapangisha tu na kununua viwanja. Ndio hivyo.
Sawa bana, mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Bwana, shukrani sana. Karibieni sana Dalali Mwanamke pale. Unaweza ukanipata Instagram Dalali Mwanamke, hiyo jina la ofisi na jina la kuuzia nyago ndio ile Scoba Star pale. Hello to boy.
Bana, Facebook na Instagram jina ni Millard Ayo. Kwenye hii YouTube channel yako kama kawaida tufuatilie kwa Millard Ayo, lakini fanya kusubscribe. Nyumba nimenunuliwa bilioni 1 za Kitanzania. Endelea kukaa hapo hapo, utapata mengine mengi. Tutamtafuta Diamond mwenyewe tusikie pia kutoka kwake. Salute sana.